Jamani, nilikuja hapa nikiwa hoi hai, na kwanza walikuwa wameshanikatia tamaa hata kule hospitalini kwamba wewe ni stage 4 ya kansa ya kifua. Nilikuwa napumua na oksijeni, lakini nilipofika kwenye madhabahu hii, nilipodischargiwa tu na hali yangu mbaya, nilikuja madhabahu hii. Nilipofika mahali hapa nilipokea uponyaji. Nilikuwa siwezi kutembea, lakini nilitembea nikikimbia mahali hapa.
Piga makofi wewe kwa Yesu. Hutakufa kwa ugonjwa waliokuwekea.
Amina.
Hutakufa kwa ugonjwa waliokutupia. Ugonjwa waliokutupia uondoke sasa hivi na wewe. Jamani, hakuna linaloshindikana mbele za Yesu Kristo.
Amini tu madhabahu hii. Inawezekana leo ni mgeni kuja mahali hapa, lakini kuanzia leo hebu amini madhabahu hii kwamba ina uponyaji. Ina uponyaji wapendwa. Sijui inawezekana ukawaza ni kwa nini, sijui mimi ni mzima. Sina tena, sijui kabisa, sina kensa, sina nini, ni mzima kabisa. Ni mzima kabisa.
Hebu simama upige makofi wewe. Injili ya Yesu moto moto.
Amina, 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 amina,
Hebu subiri. Alikuwa anaenda kufa. Alikuwa anaenda kufa.
amina,
Na wengine mlimuona siku ya kwanza alivyokuwa anakuja hapa.
amina,
Na atuonyesha vidumu vya yule alikuwa anamhudumia kwa wapi yule? Umekuja naye? Huyu hapa. Njoo, njoo, njoo.
amina. Maana alikuwa ananiogesha kila kitu siwezi.
Njoo. Andaa injili ya Yesu moto moto. Alikuwa anaogeshwa.
Naambiwa hata akienda kokote chooni huwa andamane naye, maana huyu.
Anaondoka si muda mrefu.
Amina.
Walisema hivi anaondoka si muda mrefu. Walipopima naona kansa. Hivi hao watu wa Mungu, kansa. Hebu sema kansa.
Kansa imesambaa kwenye mapafu, stage ya mwisho.
Ya mwisho. Wakasema hapo umekuja unapoteza muda.
Amina. Amina. Lakini
Ulimhudumia, mpe wape hao watu asisogea hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Dada alikuwa na hali mbaya sana, yaani alikuwa na hali mbaya sana. Kwanza alitolewa maji, sio maji, sijui ni damu, haieleweki. Yaani ilikuwa damu imechanganyikana na maji kama lita 3 hivi kwenye mapafu. Kwa hiyo tulikuwa tunaambatana na yeye kama ni chooni, tunaenda na vile vidumu chooni, kama vidumu vya damu, kama ni yaani popote pale nilikuwa na yeye, mara amekuwa machuma, alikuwa na hali mbaya sana mtumishi.
Vidumu vya damu. Yaani
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, dada anaendelea vizuri.
amepona. Mweke kidogo hiyo.